Na ilikuwa bado hoja ya Mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro. Sasa nitampa dakika 3 aseme jambo lake alafu tulimalize.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kutoa maelezo yangu kuhusiana na jambo ambalo niliongea wakati nachangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, jambo lenyewe linahusiana na ng'ombe 806, kondoo 420 na mbuzi 100 ambao walitaifishwa. Mheshimiwa Spika, jambo hili limeleta utata mkubwa sana. Jambo lenyewe, mifugo walikamatwa tarehe 26 mwezi wa 10 kwenye eneo linaloitwa Orkimbai, kijiji cha Kirtalo. Ng'ombe hao walikamatwa muda wa saa 8:30 mchana na maaskari wa TANAPA, kwa maana hifadhi ya Serengeti, wakiwa wanachungwa na vijana watano kutoka katika vijiji. Kwenye ukurasa wa kwanza ya taarifa yangu nimewaorodhesha kwa sababu ya muda. Lakini askari wale waliswaga wale ng'ombe pamoja na wale vijana, wakawaweka chini ya ulinzi na kuwapeleka mpaka kwenye eneo la Olobo, hifadhi ya Serengeti. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwafikisha kule, waliwaambia kwamba wajenge boma kwa ajili ya kuweka wale ng'ombe. Mheshimiwa Spika, tarehe 27 viongozi pamoja na wenye mifugo walienda hifadhini kwa ajili ya kuulizia mifugo yao. Walipofika hifadhini walizuiwa kuingia tarehe 27. Walikaa mpaka muda wa saa 8 kuelekea saa 9 ndio wakaja kuruhusiwa. Kibali waliprocess, waliingia kwa kibali namba TNP stroke SE KL stroke 00 30 44 33 na waliingia hifadhini kwa gari namba T 241 BC. Baada ya viongozi kuingia, wakakutana na mhifadhi mmoja anaitwa Shayo, wakaenda wakaangalia ng'ombe wao, wakawaambia tunaomba tuhesabu. Walikatazwa kuhesabu ng'ombe, lakini wakarudi wakawaambia tunaomba basi namna ya kuweza kulipia hawa ng'ombe. Bwana Shayo ambaye mwenye namba kwenye ukurasa wa pili, Mheshimiwa Spika, mwenye namba 0759 37 35 52 aliwaambia kwamba haya, nendeni tutawapa utaratibu wa kuja kulipia ng'ombe zenu. Mheshimiwa Spika, walikaa mpaka tarehe 28 wakiendelea kufuatilia kusubiri utaratibu wa kulipia mifugo yao. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka tarehe 28 hao maaskari hawajawapa wananchi utaratibu wa namna ya kulipia mifugo yao. Mheshimiwa Spika, wamiliki wa mifugo. Swala lingine, wamiliki wa mifugo ni familia ya Waloomu Kursas ambao ni ng'ombe 460, familia ya Sinjore Matika ng'ombe 573, familia ya Ndagusa Koros kondoo na mbuzi 750. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo linaleta utata, idadi ya mifugo waliopelekwa kwenda kwa ajili ya kutaifisha ni ng'ombe 806, lakini wenye ng'ombe wao wanajua kwamba kwa ujumla wao wana ng'ombe 1033. Kondoo na mbuzi waliopelekwa kwa ajili ya kutaifishwa ni mbuzi 420 na kondoo 420 na mbuzi 100. Lakini wale ambao wenye mbuzi wanajua na wenye kondoo ni 750. Mheshimiwa Spika, baada ya swala hili lote nikajua kwamba baada ya kujua kwamba kuna chenga nyingi, niliamua kuja kwa viongozi wetu ngazi ya wizara. Kabla ya kwenda huko niliwasiliana na ndugu anaitwa Bwana Moronda muda wa saa 5 siku ya 29 saa 5:23. Mheshimiwa Spika, Bwana Moronda ni muhifadhi hifadhi ya Serengeti. Nikazungumza naye kwa simu. Baada ya kuzungumza naye saa 5:23, saa 5:29 nilimtumia ujumbe wa maneno kwamba kumsihi kwamba awaruhusu wananchi waweze kulipia mifugo yao. Mheshimiwa Spika, ambaye Bwana Moronda anatumia Simu iliyosajiliwa 0752220727. Mheshimiwa Spika, baada ya kumtumia ujumbe huo Bwana Moronda, niliamua kumtumia Bwana Musa Kuji ambaye ni kaimu mhifadhi kamishina hifadhi za taifa. Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya juhudi hizo zote, niliwasiliana na naibu waziri Wizara ya Maliasili na Utalii kwa njia ya WhatsApp akiwa Kigali, Rwanda, nikimjulisha swala hili, nikamwomba kwamba aweze kufuatilia. Nikiri kwamba Mheshimiwa naibu waziri alifuatilia jambo hili, na yeye nilimtumia ujumbe kupitia WhatsApp muda wa saa 4:18 akiwa Kigali, Rwanda. Akaniambia akifika Tanzania atalifuatilia. Mheshimiwa Spika, alipofika Tanzania ni kweli alinitumia ujumbe Mheshimiwa Spika kwa njia ya WhatsApp, akaniambia kwamba mhifadhi wa TANAPA wameshafungua jalada mahakama ya Mugumu, wilaya ya Mugumu yenye namba MGM/IR/2977 ya mwaka 2023 wilaya ya Mugumu, wilaya ya Serengeti. Mheshimiwa Spika, baada ya kujua hili niliwaambia wananchi waende huko ili kama watapeleka mifugo mahakamani wakatoa ushahidi. Mheshimiwa Spika, baada ya wahifadhi kujua kwamba wananchi wameenda Mugumu, walienda kufungua kesi nyingine wilaya ya Musoma siku hiyo hiyo, ndio wakaenda wilaya ya Musoma ambaye ni nje ya wilaya ya Serengeti, Mheshimiwa Spika. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Spika, niliwasiliana na waziri wa maliasili siku hiyo hiyo, yeye akaniambia kuhusiana na mifugo 806 kondoo 420 kesi iko mahakama kuu. Sasa Mheshimiwa Spika, kinachoshangaza ni danadana zilizochezwa kutoka idadi ya mifugo, kutoka kesi ilipofunguliwa kwamba ipo Mugumu ikahamishiwa kwenda Musoma, na wananchi nao walienda Musoma asubuhi, lakini walipofika kule Musoma wakiwa nje waliuliza kuna kesi ya mifugo inaendelea, wakaambiwa hakuna. Wamekaa, baada ya muda wakatoka wale watu wa hifadhi pamoja na court broker. Kazi inayoenda kufanyika ni kwenda kuuza mifugo ambao wanasema hawana wenyewe. Mheshimiwa Spika, kilichotokea hapa ni tatizo kubwa.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.